Chakula kilicholala, yaani kiporo, ni miongoni mwa vyakula ambavyo haviepukiki katika familia nyingi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosa muda wa kukitayarisha unaotokana na shughuli za kila siku. Wapo wengine wanaoshindwa kukadiria kiasi kinachotosheleza kwa siku husika na wengine hupenda kula baadhi ya vyakula siku moja baada ya kupikwa, wakieleza kuwa vinaongezeka utamu. Watu wengi wanaopenda kula viporo hawajalishi kuwa ni kundi gani la vyakula, huku wengine wakivitunza katika majokofu ili kuzuia kuchacha. Bila kufahamu madhara yake, baadhi wamekuwa wakiwalisha watoto wadogo na wakati mwingine bila kuzingatia mlo kamili kwa ajili ya afya, hali inayochangia kupata utapiamlo unaosababisha udumavu. Hali ya watoto kupata utapiamlo imeshuhudiwa katika mikoa ambayo imejaa utajiri wa vyakula kama Iringa, Mbeya, Ruvuma, Njombe na Rukwa. Kwa mujibu wa ripoti ya awali ya viashiria vya uzazi na mtoto na malaria ya mwaka 2022 iliyozinduliwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu Februari mwaka huu, inaonyesha mkoa wa Iringa unaongoza kwa udumavu kwa asilimia 59.9, ukifuatiwa na Njombe asilimia 50.4 na Rukwa kwa asilimia 49.8. Wataalamu wa afya na lishe wanazitaja sababu zinazowafanya kupata utapiamlo kwa watoto wanaolishwa viporo kuwa ni aina ya vyakula wanavyolishwa kutohusisha makundi yote yanayohitajika katika ukuaji wa watoto. Sababu nyingine ni vyakula vilivyopikwa na kukaa muda mrefu kuwa na tabia ya kupoteza baadhi ya virutubisho, mmeng'enyo wa mtoto kuwa na uwezo mdogo, hivyo mwili kushindwa kufyonza virutubisho vyote na kinga ya mwili kuwa ndogo. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini unapata utapiamlo? Ofisa lishe mwandamizi Wilbert Mgeni anasema sababu za karibu zinazochangia utapiamlo kwa watoto ni kukosa chakula au ugonjwa unaosababishwa kukosa hamu ya kula, kuharisha na kutapika. Anasema uhifadhi wa vyakula baada ya kupikwa unasababisha baadhi ya virutubisho muhimu kama madini na vitamin vilivyomo kwenye chakula husika kupotea. Mgeni anasema viporo vingine kwa jinsi vinavyohifadhiwa vinaweza kubadilika ladha na harufu na hivyo kumfanya mtoto kushindwa kula vizuri. Watu wengi wanawapa watoto viporo bila hata kuvipasha moto ili kuua bakteria waliomo kwenye chakula husika. Pia amesema ni vyema kuhakikisha kinahifadhiwa mahali safi na salama pasipo na wadudu wakiwemo mende, nzi na panya na kuweka vimelea vya magonjwa katika vyakula hivyo. Mwingine anasema kitaaluma, chakula kikiweka katika friji ambayo haina ubaridi wakati wote, vimelea vya magonjwa vinakuwa kwa kasi kubwa. Kutokana na hilo, anasema ndio maana ubaridi unaotumika kuhifadhia vyakula katika mafriji unatakiwa uwe umefanana wakati wowote unapohifadhiwa ili kuepuka vimelea vya magonjwa kutokukua kwa kasi. Daktari bingwa wa watoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Dr. Albert Chota, anawashauri watu kupika chakula kinachotosheleza kwa mlo mmoja ili kuepuka madhara yatokanayo na viporo.